Vijana nao wanasisitiza kwamba maandamano ya kupinga serikali yaliyoratibiwa kufanyika hapo kesho yataendelea kote nchini kama yalivyoratibiwa. Vijana hawa sasa wakisema kwamba maandamano haya yatakuwa makubwa zaidi na ya mwisho dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Haya yakijiri huku kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli akisisitiza kwamba polisi watawakabili watakaovunja sheria, kama Willy Lusige anavyoarifu.
Macho yote yakilenga siku ya Alhamisi ambapo vijana wameratibu kuandaa maandamano ya kupinga serikali kote nchini. Kwa nyimbo na mbwembwe, wanarika wa Gen Z wamejitokeza waziwazi kusema kuwa maandamano hayo ya tarehe 8 mwezi wa 8 yatakuwa kilele na ya mwisho nchini kupinga serikali ya Kenya Kwanza.
Tomorrow as we march towards a new republic, 8/8, kabla ya saa 8 na dakika 8, I want to assure you that the spirit of the Kenyan youth remains unbowed. Viva comrades, viva!
Wakisisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto imekataa kutimiza matakwa ya Wakenya ikiwemo kupigana na ufisadi, uongozi wa kibabe pamoja na ukosefu wa ajira miongoni mwa changamoto nyingine.
Chenye tumeamua tunaenda kufanya, tunaenda kufanya. Juu tunapigania haki ya mtoto wa kesho, mtoto wa jana na mtoto mwenye ako mpaka saizi.
Wakitishia kuwachukulia hatua maafisa wa polisi ambao hawatakuwa na sare za polisi na watakaoonekana wakiwa wameabiri magari ya polisi kwa kuwa wao ndo wamekuwa wakitumika kutumia nguvu kupita kiasi kuwadhulumu waandamanaji huku serikali ikisalia kimya.
If we see unidentified men in civilian clothing riding in government vehicles that have obfuscated polities, we shall treat them as robbers.
Kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli akisema wataheshimu uhuru wa waandamanaji ila watawadhibiti waandamanaji ambao watakwenda kinyume cha sheria.
Should do so in compliance with the attendant laws.
Na kusema kuwa wamepokea habari za kiujasusi kuwa huenda wahuni watatumia maandamano hayo kuvuruga usalama wa taifa.
Our intelligence report indicated that there are security threats to the country, with criminal planning to infiltrate tomorrow's demonstration and commit further crimes.
Maafisa wa polisi wanasema hawatatumia nguvu kupita kiasi kuwadhibiti waandamanaji wa amani, ila watafanya hivyo ikiwa watavunja sheria. Willy Lusige, runinga ya Citizen, jumba la Jogoo, jijini Nairobi.